Point ni zaidi ya habari.
Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kimetakiwa kuwachukulia hatua za kisheria wanachama wake watakaobainika kufanya ubadhilifu wa fedha za umma na wale watakaokiuka kanuni na maadili ya taaluma katika usimamizi wa fedha. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaudi Kigahe alipokuwa mgeni rasmi katika mkutano wa mwaka wa Chama cha Wahasibu Tanzania TAA, ambapo mkutano huo uliambatana na uzinduzi wa kampeni ya Kuza Biashara iliyolenga kuwanufaisha wafanyabiashara wadogo.
Tukio hili la uzinduzi wa mradi wa Kuza Biashara Kampeni KBC wenye lengo la kukuza biashara za makundi maalum ni kubwa na linaonesha ushahidi na utayari wa Chama cha Wahasibu Tanzania kuunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito kwa Chama cha Wahasibu Tanzania na vyama vingine vinavyotambuliwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu, yani NBAA, kuwachukulia hatua wanachama wale ambao watabainika na hasa wanapokiuka maadili ya taaluma zao, ili tuhakikishe tunakomesha tabia hizo.